Waziri aliwapa muda gani kama mnakumbuka? Mpaka lini mwisho? Kauli ya waziri? Hata hawafuatilii. Hata hawajui.
15 mwezi wa pili.
15 Februari.
15 Februari wao wameshalipa.
Yeah.
Leo tarehe ngapi? Ninyi bado mmekaa na hela za serikali. Kwa nini tusiwaweke ndani? Yaani kwa nini tusiwapumzishe ili tuelewane? Sasa naomba niseme hivi. NARCO wawatafute popote. NARCO naagiza wawatafute popote wale wadeni tunaowadai kodi ya serikali ambao wamekiuka utaratibu na walishapewa muda walipe hawalipi. Kama tarehe 15 mwezi wa pili ni kauli ya waziri, na leo tarehe 27 na hao watu hawalipi. At least wale ambao wameshaanza kuonyesha nia ya kulipa, hao tunaweza tukawavumilia, tukakutana nao, tuongee nao, wana mpango gani, kwa muda gani watamaliza. Lakini wale ambao hawajajigusa popote wawatafute, wawasake na wachukulie hatua. Wakishindwa, mimi nahangaika na NARCO. Manake NARCO manake hawatoshi. Kauli imeshatolewa, tunahitaji utekelezaji. Hatuwezi kuvumilia. Ndugu zangu, huku ndo kulifanywa kichaka. Hakuna anayefuatilia huku. Taarifa unaziomba ndo hizo, vigugumizi vingi, watu hawaelewi wanachongea. Lakini serikali inapoteza mapato. Ndani ya wiki moja, mkurugenzi, mtupe taarifa mmewachukulia hatua gani tunapofika Dodoma kwenye wiki hii ya kamati ya bunge, kabla Ijumaa ijayo, mtupe taarifa. Mmewachukulia hatua gani, wangapi mmeweka ndani, wangapi wamelipa. Tushavumilia zaidi ya miaka miwili. Sababu hatuwezi kuendelea na watu ambao hawalipi. Utekelezaji tunahitaji ndani ya wiki hii, na kama kuna mtu alikuwa amejisahau akalipe. Humu wafugaji niwaambie, huku hatutegemei kuja kufuga ng'ombe wa maonyesho. Tunaomba tuwahakikishie, humu tunahitaji ng'ombe ambao wataenda kuchakatwa kwenye viwanda vyetu. Mheshimiwa Mbunge, tuna viwanda ambavyo vinatafuta ng'ombe wazuri ambao hawajakimbia riadha, wenye misuli milaini, wenye malisho mazuri, tunawapata kwenye ranchi zetu. Ng'ombe wetu hawa wafugaji wa kawaida manyumbani wanatembea kilomita nyingi sana. Ukimpeleka kwenye kuchakatwa, wanasema misuli imekomaa, amekimbia kuliko hata mwanariadha. Huku ni mahali pa kupumzisha ng'ombe, ndani ya mwaka huo umewachakata, umeweka wengine. Ranchi zetu tuzingatie hawa ambao tumeanza nao kama wako vizuri, tunaongezea mkataba, lakini wale wanaolipa pesa na maduhuli ya serikali. Lakini kwa wale wakubwa, hapa sio mahali pa kuchungia ng'ombe. Ranchi zetu ni mahali hata baba wa taifa alipozianzisha, ndugu zangu, wengine hapa mmekula chumvi nyingi. Ni mahali ambako tutapata ng'ombe ambao wametibiwa vizuri, wamekula vizuri, lakini pia viwanda vitachukua pale, wafanyabiashara watachukua hao ng'ombe, tutawachakata kwenye viwanda vyetu na tutauza nyama nje ya nchi. Wafugaji tunawaruhusu mje mwekeze, mje mfuge huko. Sasa hatutegemee wewe ufuge hapa miaka 100 unachunga tu humu, unachunga ng'ombe hata uuzi. Unatuongezea ng'ombe wala huna mpango wa kuwachakata. Hapa ranchi zetu tutaendesha kibiashara. Na wafugaji wenzangu tubadilike. Mwongozo tunaowapa tuwaweke kwenye ranchi zetu ng'ombe ambao wanakwenda kufugwa kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa maziwa na uzalishaji wa nyama, uchakataji wa nyama. Lakini tatu ni kupunguza migogoro ya wafugaji na wakulima. Hiyo sasa itakuwa ni hatua nyingine. Kama hao wengine wameshaingia humo ambao wanakwenda kunyanyua uchumi wa nchi, hao wengine ambao wanatafuta malisho sasa ndo tunaangalia tunafanyaje. Lakini mtu analeta ng'ombe NARCO ajue kabisa analeta ng'ombe kwa ajili ya biashara. Ni aibu nchi hii, na hatutokubali sisi wawakilishi wa wizara hii na watendaji wa wizara hii. Ni tani 200 tu tuna export. Kati ya tani 700,000 nchi za nyama, exportation yetu ya nje ya nchi hazizidi tani 200, tena ng'ombe kama tani 142. Mheshimiwa Mbunge, tumeanza kazi hii kuwaambia wafugaji karibuni mfuge huku ambako ni disease free zone, lakini pia wanatibiwa majosho na vitu kama hivyo ili wachakatwe kwenye viwanda vyetu. Nchi ya Tanzania ya pili kwa Afrika kwa wingi wa mifugo, tani tunazopeleka nje ya nchi za nyama ni aibu. Kwa nini? Kwa sababu we are disorganized. Hatujapanga yupi anapelekwa kiwandani. Yaani hata hao wenye viwanda wanahangaika, hawajui wapate wapi mifugo ambao wanawataka kuwachakata. Sasa tumerudi hapa, tumekuja kwenye wizara, tutanyoosha haya mambo. Kwanza tumeshusha bei ya vitalu. Vitalu sasa hivi ni shilingi 3,500, haijalishi mtu ana eka elfu ngapi.
Tunakupa kwa 3,500. Tumeondoa mkanganyiko.